Akamba a Mombasa muri aseo? Muri aseo enge? Muri ega? Kumbe nyinyi na Kikuyu na Kikamba ni sawa. Hii tofauti inakujia wapi? Si siasa siasa pesa nane? Mimi nimekuja kusikia Kalonzo Musyoka, rafiki yangu wako hapa. Huyu tulianza naye KANU. Nikiwa KANU Nakuru, alikuwa National Organizing Secretary wa KANU. Na ninakumbuka sababu ya kukuja, mimi nimekuja kitu naitwa Ngogoyo. Mnasikia Ngogoyo? Na watu ya Ngogoyo wako hapa. Kalonzo Musyoka wamesema hata wanaalika wewe Ngogoyo. Tuko na Ngogoyo hapa yetu ya usiku ya leo. Na nyinyi wote mkuje. Ndio hii mambo ya ukabila tumalize, si namna hiyo? Mnajua kuna wakati Kibaki alikwama kabisa. Mnajua hiyo? Nani aliokoa eh? Nani aliokoa eh? Si Kalonzo Musyoka ndio alikuja akakuwa vice wake. Mambo ikafanya nini? Mambo ikatulia, ama si namna hiyo? Kwa hivyo my step sister ameolewa Mitamboni. Mitamboni. Tuko na watoto wajukuu na wajukuu karibu 100. Sasa mimi nikitupa moyo kwa Wakamba, si mimi natupia watoto wetu? Si mimi natupia my sister? Tukae pamoja, tupendane. Na saa hii Kenya imefunguka macho. Hakuna mambo ya ukabila, watu wakae pamoja, wasikuwa akiyumbayumba. Hata nimesikia mkubwa wetu Kalonzo hapa akisema ni kama akifungwa ataonekana kama ni Mkamba. Hakuna mtu alifanya application kuzaliwa Mkamba kwa Mungu. Hakuna mtu alifanya application azaliwe Mkikuyu. Kila mtu alijikuta na jina gani? Kwa hivyo ukikuwa kiongozi ni kiongozi watu yote, si namna hiyo? Tukae pamoja na Yuji, unajua watu wetu wa Kikuyu wanajaa kwenyu. Sasa nikitupia mawe watafanya nini huko? Si ni shida? Nikitupia Kalonzo Musyoka mawe watu wetu watafanya nini? Tukae lakini tusikizane, lakini naomba tutafutane, tutafutane, tutafuta watu waongee kwa mitaa, tutafutane, tutafutane. Hatukujua Kalonzo ataweza okoa Kibaki. Tukae tutafutane, tutafutane, tuweze kujua njia ni gani na tutakaa namna gani, ama si namna hiyo? Mimi sitaweka msimamo yangu leo mpaka tuzungumze na Kalonzo kwanza. Tuzungumze na Kalonzo. Si namna hiyo? Tuongee na Kalonzo, tuongee na UG hapa, tuongee na watu ya Mombasa, tuongee na governor. Unakumbuka mheshimiwa rais wetu huyu, tulikuwa chairman wa KANU na baba yake. Baba yako alikuwa analala kwangu. Kwangu tulikuwa nakaa nikumpeleka kwa appointment, nimfungulie kwa mlango kwa Moi. Sasa nikitupia mawe, wewe si mtoto yangu. Sasa siwezi kukutupia mawe. Na wewe pia ukiwa hapa uniangalie mzuri. Si namna hiyo? Sasa ukiangalia Kioni, sasa nikitupia Kioni mawe nivunje mguu, nani atakuja Harambee? Si ni mimi tu nitakuja Harambee. Tuchungane, tuheshimiane. Na nimerelease kitu jana inaitwa Acha. Kwa Kikuyu Asha, sijui kwa Kikamba inaitwa nini Asha. Ni tawe. Tumeloji yetu jana. Hakuna kutukana Kalonzo, Asha. Hakuna kutukana UG, Asha. Hakuna kutukana Gachagua, Asha. Tuseme ile mambo mbaya yote, Asha, Asha na tawe. Si utafute tawe tukutane. Mungu awabariki na Mungu awe nanyi, na tunakaribisha ukuje hiyo Ngogoyo, tunakuja huko. Nyinyi wote tuonekane tukifanya kazi pamoja. Karibuni sana, tutakuwa pamoja. Okay, Ngogoyo we. Ni ukanyona kana aligeno kuindo kaina gatene. Asante sana. Thank you.
Asante. Sasa inaonekana huyo mguu mmoja bado yuko serikali, ingine iko upinzani. Anakaa kama marafiki wetu wengine, si ndio? Lakini amesema kama aliokoa Kibaki, anaweza okoa Kenya, hawezi? Si anaweza? Sasa tunaleta SG wa Wiper, Shakila, tafadhali utusalimie na Senator Wambua tufungie. Karibu, karibu.
Asante sana. Watu wa Mombasa hamjambo? Hamjambo tena? Mi sijui. Mi husikia lakini sijui kuongea. Akamba ni Mose.